Haya mwanangu Orana, ndio umeshapata baba, unakwenda. Sasa tunachokwambia kitu kimoja. Yule mume ulimleta mwenyewe. Sisi hatukumjua wala hatukumtambua. Tunachotaka ukalinde heshima yako na ndoa yako huko unakokwenda. Sio leo tena unaolewa, Jumatatu, Jumapili umerudi hapa. Yaani tunachokwambia kitu kimoja, hatuchokupenda tabia hiyo. Tunataka huko unakokwenda ukajenge. Umesikia mwali?
Oh, nakusikia mama.
Ehe, sasa uende ukampende mume wako. Siku zote mambo ya ndani hayaongelewi nje. Unakuwa na heshima na taadhima. Mambo ya ndani unayatazama jinsi ya kuyaongea. Unamtanguliza Mungu wako mbele, unaomba ibada pale, unamuomba Mungu wako akutendee neema. Mimi unavyoniona mama yako hapa, nimekutana na mengi ya dunia. Tena mengi sipati kuhadisia saa hizi jua kali. Lakini nimevumilia mpaka unavyoniona nazeeka makamu haya.
Mwambie shoga yangu.
Lakini inabidi ushinde moyo. Usiposhinda moyo utagombana na watu.
Nilishamwambia ile tabia yake ya kununa nuna, asije akaenda kunitia aibu. Ile tabia ishie hapa hapa, kule simtie aibu.
Na mumeo anaposema, anapokemea, wewe unatulia kwanza, unatazama, je, huyu nataka niwe naye vipi kwa mumeo?
Na yule rafiki yako ulionaye yule, sije kumwambia chochote kuhusu matatizo yako ya nyumbani. Atakuwa na kuchola tu. Unawakaribisha wenzio mpaka ndani. Mimi siongei shoga yangu, hebu mwambie yote.
Nadhani unatulia tunaposema. Sio tuseme anaingilia kushoto yanatokea kulia. Hichi tunachokisema tunataka ukishike kwenye masikio yako na ukakitendee kazi kwa mumeo.
Mwambie shoga yangu.
Umeelewa? Tunasema na wewe bi harusi.
Naelewa mama.
Kinginecho hatutaki tabia mbaya. Tunataka uungwana. Na kule kwanza kwa mama yako chumba kile kimeshapangishwa. Ukirudi huna nafasi ya kukaa shoga yangu.
Darasa hilo ulishikilie mwanangu, unachoambiwa na wakubwa. Shikilia. Sifikirie unavyoyasikia hivi yamekufika, ndo haya kayazingatie, simtie aibu.
Mwanangu unapokwenda kuna chai ya maziwa, usimnyime mkweo utatukana kabila.
Hey, mwanangu.
La!
Mwanangu simtie aibu mwenzio.
Shoga yangu.
Nenda kanistiri. Nistiri mwanangu. Nenda kanistiri.
Dada, chai ya maziwa hiyo.
Orana wangu.
Usimnyime mkwe wako ukaja kunipekea mama yako mimi. Utapata aibu. Wako lawama. Mawifi kama unavyoona mpendo wangu.
Kajitahidi mwanangu.
Uvumilivu ndani ya ndoa uwemo. Na kutakia maisha mema huko unakokwenda.
Kajitahidi, kajitahidi shoga yangu.
Umenielewa mwanangu?
Kanistiri.
Asante mama. Haya.
Said Adam Lukamba, umekubali kumuoa binti Olana Kasian?
Naam. Naam, nimekubali.
Ooh, ah. Lolo, vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita, vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita. Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda, hata kutokea puani, kupenda usipopendwa, usipopendwa, wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana, haya mapenzi ya vipi?
Sawa. Mipango ishakuwa tayari. Sawa, hakuna muda wa kupoteza. Hakuna muda wa kupoteza. Kama tulivyopanga. Kama tulivyopanga inabidi shughuli imalizike, tuko kwenye eneo la tukio. Mshikaji yupo ndio kashafika. Basi fanya fasta mlete.
Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda, hata kutokea puani, kupenda usipopendwa, usipopendwa, wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana, haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani, mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni, vita, vita ya mapenzi vita, kutwa kucha, oh vita, vita ya mapenzi vita, ni lini takwisha? Vita, vita ya mapenzi vita, oh no, vita, vita ya mapenzi vita, huyu na yule amemkuta, ona vita ya mapenzi vita, oh vita, vita, vita vya mapenzi vita, oh.
Vita.
Jamani.
Sijui kabisa, hata mimi nimevurugwa hapa, sielewi.
Jamani.
Nimevurugwa mama, hata mimi nimevurugwa.
Jamani. Hajira mimi jamani, eh? Nitaweka wapi uso wangu? Leo inaniuma mwanangu, afu sielewi alikoenda jamani. Hadi dakika hii mimi sielewi nifanye nini Ajila.
Sijui mzee wangu, mimi sijui chochote.
Unajua, sikiliza wewe, usinitanie wewe.
Sijui chochote.
Wewe unafahamu, ndio maana wewe ukichanga hela ndugu zako katia hela kwenye nyumbani kwangu kununua yule mtoto, kwenda kumfanya vibaya. Wewe umempeleka wapi mtoto wangu? Kwa ndugu zenu.
Subhanallah.
Wa? Baba subhana wewe. Wewe unajua subhana wewe. Usinitanie Mungu nakwambia. Wewe unajua subhana wewe. Unajua subhana wewe. Mimi nitakuja kukuua nakwambia. Wewe subhana wewe kwa kuokoa mdhazimu mkubwa wewe. Wewe unaniambia subhana mimi. Na sitaki subhana. Mimi nataka mtoto. Wewe hujui mtoto mimi nimemtoa wapi wewe?
Baba yangu.
Mimi mtoto nimepata tabu. Nimepata tabu mtoto yule mpaka kuja kumpata mtoto yule. Nimepata kwa tabu mtoto wangu. Nimepata kwa tabu mtoto yule.
Najua mzee wangu, najua.
Usione laki ile. Usione laki jeupe vikunogea kuna kuficha. Mtoto wangu mpeleka wapi?
Baba.
Mimi nataka mtoto tu.
Mzee. Mimi nataka kuunganisha undugu na wewe.
Ba, na nani? Mimi. Somo usinitanie nakwambia. Usinitanie. Unganisha udugu na nani wewe wakati mtoto nishakuuzia? Wameleta hela kununua mtoto wangu, wewe kuja kuoa wewe. Wewe umekuja kuoa wako nivalia valia nguo hizi kama Mwarabu hapo, uongo mtupu. Mchongo mkubwa wewe. Mbona unaleta ujinga mimi wewe? Unaletea wewe ujinga? Nataka mtoto. Niambie mtoto wangu yuko wapi?
Baba, Mimi nimekuja ni mgeni tu hapa, sifahamu chochote na kilichotokea hapa hata mimi sijafurahishwa nacho.
Sitaki kujua hilo.
Sijui mtoto uko wapi. Mimi ndio niulize bi harusi uko wapi? Au na nyie mnamchezea mchezo bwana?
Mimi mtoto wangu mwenyewe. Mtoto wangu mwenyewe nichukua mwenyewe nipeleke wapi? Sasa unakuja kununua mtoto wewe. Mjinga mkubwa wewe. Nitakuja kutoa roho mimi, nitakutoa roho nakwambia, nitakutoa roho. Nige mtoto wangu. Unielekeze tu mtoto yule nimeenda kumficha wapi? Na nitaka mtoto wangu. Usinitanie nakwambia. Nakwambia usinitanie. Usinitanie mimi nimejipanga kwa lolote litokee.
Sijui chochote baba yangu, baba yangu.
Mimi sijali. Chochote kitokee tu hapa duniani hapa, lakini mimi mtoto wangu lazima nimpate. Usifanye kulemwa hapa, umelemwa nini wewe? Unajua umelemwa nini? Unajua wewe mtoto uko wapi yule?
Mimi niko tayari kwa chochote mzee wangu. Mimi niko tayari kwa chochote kwa sababu kinachokueleza hutaki kunielewa. Nimeshakwambia sifahamu chochote, kwa nini hutaki kunielewa? Nimekwambia sifahamu chochote mimi. Tusaidiane kujua nini kimetokea hapa jamani. Unadhani mimi simpendi bi harusi? Nimekuja kuoa sio kuja kugombana. Naomba tafadhali, naomba.
Sikiliza. Umeona Wamasai wale? Au umewahi kusikia? Kama hujaona umewasikia. Wamasai. Wamasai utaratibu wao ule mzuri. Kwa sababu wale wanawaambia kabisa nenda polini ukamuue simba utuletee mkia, kama usituletee mkia tuletee hata jino ndio tukupe mtoto wetu. Wale wana utaratibu mzuri, lakini wewe mimi nikwambia ulete njuruku tu, ndio maana uko na njuruku kitu kidogo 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 sana, ukaniletea njuruku ukanichukua mtoto wangu kwenda kumfanyia sijui kula nyama tu kumfanya nini. Na ndio maana unachukulia chukulia rahisi rahisi tu. Sasa nakwambia hivi, ninakupa kanuni kama Masai. Hapa nisikuone mpaka uje na mtoto wangu. Hai, uondoke hapo. Tena uondoke. Lazimu mkubwa wewe. Nyo. Ndio maana mimi nililemwa mimi kila dakika nikiambia mama watoto wangu yule bwana, hawa mimi siwaelewi. Hawa wametokea wapi hawa? Mimi siwaelewi. Kwa nini tuwape mtoto wetu? Mimi niko nikijiuliza uliza sana. Sasa leo ndio ametokea mambo kama haya. Kumbe watu ndio adhimu tu wametokea sijui wapi huko. Wanakuja kununua mtoto wangu mimi kwa shilingi ndogo tu ile. Bah.
Odi. Odi. Odi.
Wewe nani bwana unayefanya fanya kuja huko? Unakuja kuja bila adabu. Nani wewe? Wewe hujui hapa nyumbani kwangu? Unapiga piga makelele ovyo ovyo tu. Vipi? Unajifanya wewe mbabe sana. Nani wewe?
Mzee, nakwambia namtaka mke wangu.
Ah, vijana.
Namtaka wangu.
Wewe.
Nakwambia namhitaji mke wangu.
Wewe.
Namhitaji mke wangu mzee.
Usinione mimi mzee. Ninajua kujipanga.
Namhitaji mke wangu.
Nitakuumiza sasa hivi. Mkeo haya nimemleta mkeo kwako hapa.
Hivi hauwezi kunifanyia upumbavu kama huu.
Ha? Upumbavu upi?
Mimi natoa mahali hewa.
Mimi hayo hayanihusu. Mimi ni mchenga tu.
Wewe unafahamu kila kitu kuhusu mke wangu aliyepotea.
Mimi nimekwambia mimi ni mchenga. Sio kama nani unasema eti namfahamu vipi?
Kwa nini mnanifanyia vitu kama hivi mzee wangu?
Yaani nimekufanyia vipi mimi? Eh? Kijana. Kwani imekuwaje mpaka unaanza kuhamakia maki ovyo?
Huwezi kuamini.
Mhm.
Mimi ndio niliyetoa mahali kwa mzee Kasian.
Mhm.
Na kila kitu kilikuwa safi kabisa.
Mhm.
Nimekuja kwa maandalizi ya ndoa, naambia bi harusi amepotea.
Wewe umetapeliwa.
Anapoteaje mwanamke siku ya harusi?
Mhm. Mhm.
Eh? Si wizi huu?
Wizi vipi? Wewe umetapeliwa.
Usiniambie nimetapeliwa. Ina maana mke wangu siwezi kumpata.
Ala. Huwezi kumpata.
Mzee, nakuheshimu sana.
Kwani vipi kijana? Unaona unahamaki sana sana. Ehe, hebu niambie taratibu.
Huu ni uhasama, huu ni uhasama. Sasa
Mimi na wewe kijana hatuwezi kuwa uhasama bwana. Hebu niambie taratibu. Kwanza tuliza moyo wako. Tuliza moyo, tuliza moyo, tuliza moyo, tuliza moyo.
sijui ni nani anayetafuta vita na mimi.
Uwe taratibu. Tulia basi taratibu, hebu nieleze vizuri kwanza.
Mzee, kama nafahamu chochote naomba unieleze. Mimi ninachotaka ni kumpata mke wangu tu.
Mbona unanilazimisha? Nimekwambia tuliza moyo kwanza tuongee vizuri kijana. Mbona utulii? Hebu nielewe ninachoongea kwanza. Tuliza moyo wako, hebu tuongee vizuri. Ehe.
Okay. Nimeshatulia. Niambie.
Umeshatulia. Umetulia kabisa? Basi sikiliza kijana. Mimi ni kama mshenga tu, nilipewa pesa mimi kupeleka barua. Wala sihusiki na masuala hayo. Ila yule kijana ni mgeni hapa mjini hapa. Sasa kwa sababu alinitumia mimi kunipa pesa na nipeleke barua ya nani ya ushenga, nimepeleka kule barua ya ushenga, kilichotokea kule sielewi. Ila yule kijana mgeni mgeni hapa mtaani. Halafu kulikuwa na mtu alikuwa anaongea ongea naye. Sema labda hebu ngoja kwanza nikae na kumfikiria yule mtu. Alikuwa sijui ni nani. Shamkumbuka. Shamkumbuka. Labda nikunong'oneze tu kwa taarifa kidogo, unaweza saa nyingine na wewe mwenyewe ukawa unamjua huyo mtu ambaye ninayemhisi mimi huyo.
Ni nani? Unasema kweli? Huyu jamaa.
Odi. Odi nyumba hii.
Karibu.
Mimi nikipiga hodi tangu kule wewe ukisikia au nyamaza kimya tu kwa nini?
Mwenyewe nafika sasa, shikamoo.
Shikamoo nani? Sitaki kufuata shikamoo hapa, mlifuata mtoto wangu, kwanza mtoto wangu vipi nitampataje?
Karibu kwanza mzee wangu, bukae kwanza. Karibu kiti.
Wewe mama umelomwa kwa akili wewe una akili kweli? Mimi nikae hapa nikakitako hapa. Mimi nataka mtoto wangu, sitaki kigoda. Mtoto wangu ndo nataka mimi.
Mzee wangu, kaa kiti.
Mzee wako nani? Mimi mzee wewe. Tena ukome nakwambia wewe. Usiniite mzee, mimi sitaki ujinga kama huo. Nisingeweza kuangalia mtoto nzuri kama yule. Kama ningekuwa mzee, nataka mtoto mimi, sitaki maneno maneno. Nipe mtoto wangu niondoke.
Sasa unavyokuja hivyo unapiga makelele. Tutaelewana mzee wangu. Kaa kiti hapa tupate kuongea.
Sasa leo umeona makelele haya leo. Leo umeona makelele haya. Ila siku ile mlikuja nyumbani kwangu mnataka mtoto yule kuishi naye, nyinyi mlikuwa ampige makelele.
Kwa hiyo sisi tumejibia wenyewe.
Nakwambia kelele tena sitaki ujinga huo. Nataka mtoto wangu mimi sitaki. Sikiliza nikwambie jambo moja. Mimi yule mtoto wao juu nimempata wapi? Mtoto mimi nimempatia shida mpaka nimepata mtoto mimi. Mimi nimekuwa na mwenzangu nimefanya tumenemuka. Ndio tumepata mtoto yule. Leo mtoto wako anapoteaje jamani somo mimi. Mimi nimetoka mbali somo, nimetoka mbali, usinichukulie poa. Usinichukulie poa nakwambia nimetoka mbali mimi. Nimetoka Ngende. Nitakuja kumfanya mtu hapa ngeuke simba hapa. Nipeni mtoto wangu niondoke naye.
Kaa basi hapo tupate kuzungumza na Lukamba naye akija tupate kuongea tujue tunampataje.
Likaulukamba huyo nani mimi namuona yule ngedele tu tumbili tu sura nyeusi leo namuona ngedele simuoni kama yule mwanaume kweli. Hawezi mwanaume kweli mtoto wangu akapotea wakanichukua watu pia akakaa tu kama msungo tu. Mimi nataka mtoto hapa. Sasa nakwambia hivi, kauli ya mwisho naongea hii. Sina kupeni siku mbili. Mtanijua kama mimi Makonde nimetoka Ndewala. Nitawafanya vibaya mimi nitakageuza simba nyinyi. Wewe utakugeuza simba na yule kaka yako utakugeuza chui. Mrudi polini mkantulie huko. Ndio mtatujua kama tuwa Makonde sisi tuna nini. Pumbavu nyie, ngedele wakubwa nyie.
Mzee vipi huyu?
Unasemaje? Mzee kwenu uko msungo mkubwa wewe. Mzee mimi nikusalia mtoto mzuri kama yule.
Sasa mzee mtoto yupo, njoo muangalie, njoo muangalie huku ndani yupo.
Toka zako hapa tena. Niangalia wapi si watu kuingia humo ndani mwenu. Na mimi nipotee. Mtoto wa timu.
Kwa kweli familia zingine hizi.